Aletewe.
Ah,
Sasa kutokana na gharama na dirisha dogo, gharama za wachezaji zinakuwa ni kubwa. Huwezi ukaenda kuvunja mkataba wa mchezaji wa mtu, labda uchukue wachezaji ambao hawana mikataba, free agent.
kweli.
Kwa hiyo inakuwa ngumu nini? Inakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana wameamua wamtimue mwalimu kabla dirisha halijafunguliwa ili wasajili wanavyotaka wao.
Ah, kwani kama vile wamemuingiza mwalimu kwenye mfumo ili wao wafanye wanayotaka, brand yao izidi kukua.
Ehe, ndio alichotaka. Lakini wanajua Gamondi akiwepo, maana yake atawaambia hapa, huyu Chama, huyu nani, huyu nani, hawa staki. Niletee 1 2 3.
Gharama.
Sasa ili asitokee haya, kuepuka gharama, ndio itabidi aondoke mwalimu.
Sawa sawa.
Lakini mimi siamini kwamba Gamondi eti kaondoka kwa sababu ya mechi ya Tabora. Haiwezekani.
Jibi, mara baada ya mechi ya dabi kutamatika kati ya Simba na Yanga, baada ya Simba kufungwa, Yanga alishinda. Maneno yalikuwa mengi, wengine wakasema kocha Davis Fadlu anachezesha watoto wadogo, Christmas yafiki, kibao kimegeuza. Kuna namna nyinyi mmechangia kugeuza kibao?
Comes around goes around.
Msemo wako
Umeelewa eh? Mtenda ufanye nini?
utendwa.
Walichokiongea kwetu ndicho kimewageukia wao. Umeelewa eh?
Ndio.
What they told us ndicho kilichowafuata wao sasa. Yaani ndio ilivyo. Ndio maana wakaambiwa Simba ni practical orientation team. Ni timu ambayo inadili tuna prove kwa practical, kwa vitendo.
Sawa sawa.
Kwa wao wameongea, mwalimu wetu sisi sijui nini na nini na nini na nini, Christmas afiki wa kwao sasa hivi hata kuikaribia, sio kufika, kuikaribia. Kuikaribia Christmas imeshindikana.
Dundo kwanza 11.
11 mwalimu tarehe 25 mwalimu amefanya nini?
Krismasi tarehe 25.
Anaondoka. Kuna mwezi mmoja na mbele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walichoongea ndicho walichokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wanajiongelea wao, sio Simba.
Hao walikuwa wanajua.
Simba sasa hivi imetulia, iko peace. Hawa walikuwa wanafahamu huyu mwalimu, sawa eh? Kutokana na jinsi wewe wanavyoyapata matokeo yao. Umeelewa? Sasa kama ile mechi na Simba na Yanga utasema Gamondi ndo kashinda. Ina maana Yanga wanajua matokeo yao wanayapataje. Ndio maana wamemwona Gamondi hana kazi. Kwa hiyo walikuwa wanamtafutia sababu na sababu wameipata baada ya kufungwa mechi mbili mfululizo. Sawa.
Sawa. Jibi, mara juzi tumesikia taarifa Young Africans walifanya ubaya ubwela kwa KMC, wakamchukua kocha wa KMC bwana. Na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii tunaona anaonekana kama ana sign, lakini bado haijawekwa bayana. Pengine tuambie, yule kocha mwalimu unahisi ni level ya Young Africans au kuna namna ambayo inaendelea, viongozi wa Yanga hawataki mashabiki wao wajue?
She, ukiwa una hela ya kula basmati utakula hata mchele wa vitumbua. Hawa wanakula mchele wa vitumbua. Basmati mwashinda. Umeelewa? Gamondi ile ni basmati. Ile ni biliani super.
Super.
Umeelewa? Kwa hiyo wameenda kuchukua mchele wa vitumbua ambao ni size yao, hawana hela.
Young Africa.
Hawana hela.
GSM.
Ana hela. Ana hela kuendesha makampuni yake, sio huu mpira.
So Yanga.
Umeelewa? Lakini ukiangalia uhalisia, Gamondi hana shida aina yoyote. Inawezekana ikawa swala la maslahi. Uwezo wa kumlipa Gamondi inawezekana umeshindikana, umefikia mwisho.
Milioni 40 kwa mwezi.
Milioni 40 kwa mwezi. Kwa wameamua wamchukue Mori ni milioni 8, si 7, si 10.
Bwana.
Umeelewa? Lakini level ya Morini sio level ya kuifundisha Yanga Africa. Yanga Africa anatakiwa afanye makubwa kwenye klabu bingwa. Msimu wa mwaka jana ameishia robo, msimu anatakiwa ajipapatue, aende wapi? Aende nusu finali.
Sawa.
Alafu timu alizopangwa nazo kwenye klabu bingwa ni timu ambazo zina walimu bora, alafu zina visasi.
Bwana.
Kuna Florentino Ibenge, kuna yule kocha wa TP Mazembe yule, kocha wa Uloya yule, alikuwa Uloya Athletic Club.
Kweli.
Kocha ambaye ana mataji mawili si matatu ya klabu bingwa na shirikisho moja. Kwa hiyo ana mbinu bora, anajua kucheza mashindano ya kimataifa. Alafu leo unamletea aende akashindane na Morini. Sio tafuta balaa.
Ambayo nyinyi mmetoka kumzaba goli 4.
Mbaya zaidi wameenda kumfukuza mpaka yule Musa Ndou, kocha mwenye misimamo mikali, wameenda wamemtimua naye.
Mbabe kweli.
Kwa hiyo atatafuta kocha, labda yule Morini ndo anaweza akawa msaidizi, lakini unaweza ukashangaa Morini ndo akaachiwa nini? Akaachiwa timu. Hawana hela.
Au JB, kuna namna ndani ya uongozi wa Young Africans kuna kitu hakiko sawa.
Uongozi uko sawa. Ingawa wenyewe wanasema uko sawa. Hii ni laana ya Magoma. Laana ya Magoma.
Magoma anahusika.
Magoma alishazungumza, mtake msitake, msimu mtanipa timu yangu. Ile ni laana ya Magoma. Hata juzi sikaongea.
Kaongea.
Ni muda tu, lakini timu yangu nitaichukua tu.
Kwa sasa hivi nyie mnakula mnakumpia mtoli nyama mnazikuta chini.
Umeelewa? Nyama tutazikuta chini. Mwambie mashabiki wa Simba msipekue.
Unaona nyama tunaanza kuzikuta. Nyama zishaanza kuonekana. Na hii ndio maana halisi. Ahmed Ally ana hatari sana.
Ubaya ubwela.
Alishazungumza ubaya ubwela, ubaya utamtafuna kila mtu. Tayari Yanga ameshatafunwa na ubaya ubwela.
Ubwela. Kocha
Kocha ameondoka.
bado
Mourinho ambaye sisi tumekutana naye tumemtia chuma 4. Tumempigia mpira mwingi. Leo unaenda kumchukua. Hapo uje ukutane na Simba, si utatiwa 8.
Labda kwa sababu anaenda kukutana na wachezaji bora kina Azizi, kina Pacome.
Wale wachezaji viwango vyao vishafanya nini? Vimeshashuka. Sasa kama Gamondi ndio kipenzi chao, kipenzi cha wachezaji Gamondi. Kila sehemu yuko na wachezaji wake. Leo unamtimua. Kwanza unaweza wakakuta hata wale wachezaji wenyewe wanaweza wakaja wakafanya vitu vya ajabu sana.
Kumbe Gamondi kipenzi cha wachezaji.
Ni kipenzi cha wachezaji, anapatana nao sana. Alafu Yanga walipata mwalimu mzuri, anaendana na kacha yao.
Mkorofi.
Kacha ya Yanga ni ushirikina. Na yule mwalimu naye alikubali ushirikina wote wa Yanga. Anapandishwa basi peke yake. Yaani basi la abiria 62 anapanda peke yake anakuja uwanjani, lakini anakubali mzee wa watu. Anaambiwa getini usiingie, mwalimu nawe ruka hapa, anaruka.
Na anaruka.
Utapata mwalimu wa aina gani?
Acha wanajibi ulikuwa unamuona.
Mimi nakwambia, mimi namuona.
Alikuwa anaruka ukuta.
Yeye anaruka kwenye dabi ile ngao ya Hisani, alikuja peke yake kwenye gari. Mpaka nikawa nashangaa huyu Gamondi ana akili kweli. Unapandishwaje gari peke yako, wachezaji wanakuja na gari nyingine?
Sasa timu yake.
Kwa hiyo alipata mwalimu ambaye anaendana na kacha yao. Lakini wamempoteza, wataasu sana kupata mwalimu design ya Gamondi.
Sawa. Bibi, tumalize na jambo hili hapa. Wanasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji, si ndivyo? Pengine kuna namna ambavyo na nyie timu yenu mnachukua tahadhari kuweka mipango sawa ili kuhakikisha ubaya ubwela hauwarudii.
Sisi msimu huu tushaweka mikakati ya kuto kumfukuza mwalimu. Yule mwalimu lazima akae amalize mkataba wake na au aongezewe mkataba.
Sasa.
Sisi tunajenga timu huko, tunatafuta makubwa. Kwa hiyo ikitokea tukipata sawa, tukikosa basi tunaendelea kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini, tunatengeneza timu yetu.
Mtapata msimu. Sasa.
Kwa hiyo sisi tahadhari ni kubwa sana, na tunawaambia viongozi watuachie mwalimu wetu aendelee kuhudumu ndani ya timu. Hii fukuza fukuza makocha. Mafanikio ya Yanga yametokana na kumwacha Nasreddine Nabi.
Kweli kabisa.
Huyu Gamondi alikuwa anapitia kwenye nini? Kwenye mkeka wa Nabi.
Sasa.
Umeelewa? Mfereji ule ule aliotengeneza Nabi na yeye ndo alikuwa anafanya nini?
Na ikapita humo.
Anapita humo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini Nabi alikaa miaka miwili na nusu ndio kaweza kutengeneza Yanga imara. Kwa hiyo na sisi lazima tumwache mwalimu akae zaidi ya misimu miwili ili tutengeneze Simba iliyokuwa bora.
Sawa. Bwana, kuna mchezaji tunamsikia bwana Abdeliak Fosi kiungo huyo. Nasikia mnataka kuruka naye. Za ukweli hizi jibi?
Uongozi wa Simba msimu hauna masiara. Si kila panapovuja tunaongeza mtu. Kila sehemu tunaona hapa kuna tatizo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia defensive midfield pale Kagoma kaumia. Sasa huwezi kujua akirudi injury, akitoka kwenye injury atakuwa na uwezo wa kiasi gani.
Kijefa pale kuna Mzamiru, kuna Debora sometimes.
Kuna Okejepha, kuna Mzamiru, lakini typical number 6, umeelewa eh? Lazima aletwe mwingine. Kwa hiyo uongozi wa Simba, si tunakusanya wachezaji, yoyote akicheza, si tunatengeneza timu. Sio mchezaji, tunatengeneza nini? Timu.
Ah.
Tofauti na wenzetu wanatengeneza majina ya wachezaji, mara watu wapake bleach Pacome, mara watu sio wafanye nini, wavae vinjunga Aziz Ki, mara wachomeke Max Nzengeli. Hapana. Sisi tunatengeneza timu. Yaani tuwe na timu bora ambayo inaweza kaipambania timu. Basi.
Bado mna mpango na Pacome Zouzoua?
Mpango uko pale pale, kasha saini mkataba wa awali. Huyu tunaye.
Pacome.
Huyu tunaye.
Pacome Zouzoua.
Umeelewa? Pacome Zouzoua amesha saini mkataba wa awali na Simba.
Mnasema mzee Pacome.
Nani? Kwenye nyumba siku zote wazee muhimu, mzee mmoja muhimu. Kwa hiyo tukiwa naye mmoja wawili sio mbaya.
Mmoja mzee muhimu.
Atakuja kusaidiana na Fabrice Ngoma pale, wote watu wazima ili kuwalea vijana.